Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 52, jina limehifadhiwa, mkazi wa Bagamoyo mkoani Pwani, amefanyiwa upasuaji mkubwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala katika mfuko wa mayai wa upande wa kushoto, huku madaktari wakifanikiwa kutoa uvimbe wenye uzito wa kilogramu 5.5. Upasuaji huo umeongozwa na jopo la wataalam na madaktari wa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala likiongozwa na daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake Dr. Taiba Kassim Haidar, Dr. Onesmo Laizer na Dr. Luponya Shelembi, mtaalamu wa dawa za ganzi Meshack Hinyuka na Kelvin Mapunda, pamoja na wauguzi ambao ni Godfrey Lukenge na Ernest Hekela. Akizungumza kuhusu upasuaji huo, daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi Dr. Taiba Kassim Haidar amesema zoezi la upasuaji limeenda vizuri kwa sasa. Uvimbe huo wenye kilogramu 5.5 umepelekwa kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi zaidi. Alikuja tangu mwezi wa 8 hapa hospitali baada ya kuhangaika kwa muda mrefu, tukawa tunaendelea kumwangalia kwa ukaribu. Hatimaye leo tumefanikiwa kumfanyia operation katika mfuko wa yai la kushoto na kutoa uvimbe huo na anaendelea vizuri kabisa, alisema hivyo Dr. Taiba Kassim Haidar. Kwa upande wake, mtoto wa mwanamke huyo Yahya Miraji ameishukuru timu ya wataalamu waliosaidia kukamilika kwa upasuaji huo kutokana na wakati mgumu aliyokuwa anapitia mama yake. Kiukweli nashukuru sana kwa madaktari wote na wataalamu ambao wameshiriki zoezi hilo, kwa sababu mama tumbo lilikuwa linamuuma sana na alikuwa hawezi kulala vizuri. Komenti ni nyingi sana kufuatia tukio hili ambapo wengi wamekuja kuipongeza hospitali pamoja na madaktari ambao wamefanikisha kufanya upasuaji huo. Mmoja kati ya wadau wameandika, kwa nini hizo nguo za madaktari huwa hawanyoshi? Mtu mwingine ameandika, hongera kwa kazi kubwa, Mungu anazidi kuonekana kwa watoto wake. Mtu mwingine ameandika, mfuko wa uzazi huwa ni mkubwa kiasi gani wa jamani? Mtu mwingine ameandika, da, Mungu amponye. Mtu mwingine ameandika, kwa nini walikurupushwa jamani hizo nguo? Mtu mwingine ameandika, hao madaktari hizo nguo hawaruhusiwi kupiga pasi. Ehe, komenti nyingi sana pia zinahusu kuhusiana na hayo mavazi ambayo madaktari wamevaa, ni madaktari ambayo yamejikunja mno. Nini maoni yako kufuatia upasuaji huu ambao umefanikiwa kwa asilimia kubwa kama ambavyo daktari amesema? Hii ni News Updates, tumechangamka.